Funika macho yako tuombe kabla hujalala usiku wa leo. Yehova Jire, Yehova Nisi, Adonai, Elishadai, niko lieko, Mungu mwenye nguvu nyingi, Yawe, tumekuja mbele zako, tunashuka na kusujudu tukisema asante kwa kuwa neema yako imekuwa pamoja nasi. Asante kwa kutupa usiku mwingine tena, usiku mzuri uliojaa baraka na neema. Mbele zako Bwana tumeleta maombi haya, tunasema asante kwa kuwa umekuwa mwaminifu, umetulinda. Kuna mambo ambayo tukuomba umetusaidia. Kuna vitu ambavyo Bwana tukustahili kuepushwa, Mungu kwa huruma zako na upendo wako ulituepusha. Usiku wa leo tunajikabidhi mikononi mwako. Tunaomba ulinzi, tunaomba mahusiano mapya na wewe, tunaomba mwaliko wa nguvu zako na Roho Mtakatifu awe pamoja nasi usiku wa leo. Lile jeshi lako la malaika tuko tayari kulipokea. Roho Mtakatifu, nguvu za Mungu, jeshi la malaika, karibu wakati huu, karibu wakati huu. Tunajiachilia mbele zako Mungu. Tazama, hatuna nguvu nyingine yoyote, hatuna silaha nyingine yoyote, hatuna chochote cha kutulinda zaidi yako Mungu mwenye nguvu, Mungu mtoshelevu, Mungu unayeweza mambo yote, ambaye ufahamu wako haupimwi kwa fahamu za kibinadamu, umepita mambo yote. Baba, tunajikabidhi kwako, tunajiachilia mbele zako, tunaomba ulinzi wako. Nami kama mtumishi wako nimesimama kwenye nafasi yangu, naomba juu ya mtu huyu ambaye ameungana nami katika maombi ya usiku huu, ambaye ameinua imani yake. Mwingine amepiga magoti, mwingine Bwana ameweka mkono wake kifuani, mwingine amefunika macho, mwingine Bwana ameinua mkono wake juu, yuko mwingine Bwana anaendelea kufanya majukumu yake ya kila siku, lakini anajikabidhi kwako Baba. Katikati ya maombi haya ninaomba ukutane na mtu huyu. Pengine Bwana kuna maadui wanaomuinda, wanaotamani anguko lake, aibu yake. Wametega mitego mingi, wametumia nguvu nyingi ili kuweza kumrudisha nyuma na kumshusha chini, lakini Mungu ninaamini ya kwamba utamuinua na kumfanya awe juu. Mahali popote ulipo ninakuombea Mungu akuinue. Mahali popote ulipo ninakuombea Mungu akusaidie. Usishuke chini kwenye jambo lako lolote, inuka juu tu, uwe wa juu tu. Mungu akusaidie, Mungu akutetee. Usiku wa leo tunaukamata, usiku wa leo tunauombea. Pokea nguvu za kiroho, pokea nguvu za maombi, pokea nguvu za utiisho. Kila utakaolitamka usiku wa leo liende likaharibu kila falme za giza, liende likaharibu kila uchawi na uganga, vitisho, manuizo na mashambulizi ya kiroho ya giza yakaharibiwe kwa jina la Yesu. Chochote kibaya kitakachotumwa kwako kisifanyikiwe wala kisikupate katika jina la Yesu. Najua uko na familia yako, najua uko na watu wako muhimu, nawaombea. Mwingine una watoto, nawaombea watoto wako. Mwingine una ndoa yako, naiombea. Mwingine una wazazi wako hai, mwingine kuna ndugu na wategemea, nawaombea huko kwaliko. Mungu awatunze, Mungu awalinde, Mungu awaepushie kila mabaya, Mungu awaepushie kila uharibifu katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Neema Bwana ikawe pamoja nawe usiku wa leo. Neema Bwana ikakusaidie, neema Bwana ikakuwezeshe. Ule uzito uliokuwa nakuvamia, yale mandoto mabaya, vile vitisho vya usiku, hofu, kukosa usingizi, mashambulizi ya usiku, toka. Roho za mauti, roho za kukosa amani na furaha, nazikemea, toka kwa jina Yesu. Magonjwa usiku, magonjwa kila mwezi, magonjwa kila tarehe fulani, mapito magumu unayoyapitia kuanzia sasa ninayakemea, toka usiku wa leo. Kila nguvu za giza, kila wachawi wanaokaa kwenye vilinge vyao ili waweze kukuletea madhara, ninawapiga huko kwaliko, nawapiga wakuu wao. Sauti hii iende popote ambapo wako maadui zako. Haijalishi jina lako limechukuliwa, linasemwa kwenye kilinge gani, linasemwa kwenye ukuu gani, linasemwa kwenye madhabahu gani, natamka kwa jina la Yesu, mahali popote ambapo jina lako linatamkwa kwa ubaya, likalipue, likawe moto katika jina la Yesu. Watakapolichora, kuliandika au kulitaja jina lako, wakaungue, wakateketee katika jina la Yesu. Na kukabidhi mbele za Bwana. Nakabidhi mali zako, nakabidhi kazi yako, nakabidhi biashara yako, nakabidhi mahusiano yako, nakabidhi kila unaolifanya. Mungu akusaidie, Mungu akutunze, Mungu akutunzie watu muhimu kwenye maisha yako, Mungu akutunzie watu muhimu kwenye maisha yako katika jina la Yesu. Wako wagonjwa mahospitali tunaombea, wako wengine wako magerezani pasipokuwa na kesi zinazotakiwa, lakini wamejikuta wako gerezani kwa sababu ya mambo kadha wa kadha. Baba, tunawaombea. Wengine Bwana wanapitia nyakati ngumu wakati huu ni wajawazito, tunawaombea Bwana. Wengine wako wakati huu wanapitia nyakati ngumu, wanahitaji msaada wako Mungu, kwa sababu wako kwenye hali ngumu. Mungu, naomba wasaidie. Wengine wamekosa chakula, wengine wamekosa tumaini usiku wa leo, mwingine wakati huu amepoteza mtu wake muhimu kwenye maisha yake. Baba, naomba kawatie nguvu na kusi Mungu kwa neema yako na huruma zako. Naomba Bwana mtunze mtu huyu.
Tunza familia yake, tunza maisha yake Bwana. Na kusii Mungu mwenye nguvu, unayetupenda, unayetuwazia mema, ambaye Bwana mawazo yako ni mema tu kila siku kwetu. Naomba Bwana mkumbushe mtu huyu kwamba unampenda, hata kama kuna mahali amepitia magumu, amepitia kipindi ambacho kimemkatisha tamaa katikati ya usiku huu. Mungu naomba ukawe faraja kwake, ukawe tumaini lake. Mkumbushe kwamba wewe ni mtu wa thamani, mkumbushe kwamba wewe ndiye Mungu wake, ndiye msaada wake wa karibu, ndiye ngome yake, kimbilio lake. Baba naomba ukaonekane kwake kwa jina la Yesu. Na kuombea mahali popote ulipo, neema ya Bwana ikufunike, nguvu ya Mungu ikawe pamoja nawe, Mungu akawe faraja yako na kutia nguvu. Usiku wa leo ninautakasa, ukawe ni usiku mzuri, ukawe ni usiku ulioombewa, ukawe ni usiku uliobarikiwa. Pokea amani ya usiku, pokea utulivu wa usiku. Kitanda chako nakiombea, godoro lako naliombea, mazingira uliopo nayaombea. Mwingine pengine bado upo kazini na kuombea, mwingine unakosa usingizi na kuombea, mwingine unapitia nyakati fulani ngumu, mwingine kuna jambo zuri Mungu amekutendea leo, Mungu akakusaidie. Naiombea hata kesho yake kawe nzuri ya baraka. Naiombea kesho yako kawe nzuri. Kuna mambo leo yameshindikana, kesho yakawezekane. Kuna vitu vimekukatisha tamaa leo, viachilie, kesho vitawezekana. Kesho Mungu atakufanyia njia, kesho Mungu atakusaidia. Usikate tamaa, inua imani yako, mawazo mabaya yaondoe. Mungu ni tumaini lako na msaada wako. Kuna mahitaji na maombi mbalimbali ambayo ulisema nitayaomba. Tumia nafasi hii kuomba. Muombe tu Mungu, mwambie Mungu na kushirikisha jambo hili. Pengine ulihitaji umshirikishe Mungu kwa ajili ya familia yako, pengine ulihitaji umshirikishe Mungu kwa ajili ya afya yako, pengine ulihitaji umshirikishe Mungu kwa ajili ya watu muhimu kwenye familia. Pengine kuna mtu kwenye familia amekamatwa na nguvu za giza, pengine ni wewe mwenyewe, pengine ni roho za giza. Wengine mmekamatwa na maroho ya kubeti, wengine mmekamatwa na maroho ya kamari, maroho ya pombe, mapepo ya mazinaa, mapepo ya aibu. Pengine watoto wenu au watu wenu wa muhimu au watu wenu wa karibu wamefungwa na vifungo mbalimbali. Tumia muda huu pia kuwaombea. Mwambie Mungu, naomba mfungue. Roho za kiganga zimekamata watu kwenye familia, watu wanatumaini uganga kuliko Mungu. Omba, mwambie Mungu, ninaomba ingilia kati, naomba fungua, fungua Mungu, saidia. Kuna wagonjwa kwenye familia yako, waombee. Omba kwa kadiri Roho Mtakatifu anavyokusaidia. Omba kwa kadiri ya nguvu ya Mungu inavyokusaidia. Kuna mahitaji yako, kuna vitu ulisema nitaviombea, kuna vitu ulisema kwamba nitavipeleka mbele za Mungu, viombee saa hii na Mungu atakusaidia katika jina la Yesu, amen. Naitwa mwombezi Pastor Godwin Ndelwa wa huduma ya Maombi ni Dawa. Naamini maombi haya yamekuvusha na atakutia nguvu. Usiku wako umebarikiwa, usiku wako umechaguliwa na nguvu za Mungu ziko pamoja nawe katika jina la Yesu. Na kukumbusha, tuna semina ambayo tunatarajia kuianza tarehe 13 hadi tarehe 15 mwezi wa pili 2026. Itafanyikia pale kanisani kwetu Rehoboth Maombi ni Dawa, Dar es Salaam, Mbezi Malamba Mawili, pale Malamba Mwisho. Kwenye stendi ya Malamba Mwisho kuna bango letu liko pale, si mbali na kanisani. Na kukaribisha sana, ni semina ya maombi kwa vijana. Kuna vifungo vingi na wafunga vijana, pengine ni kijana unanisikia huko kwenye ndoa, huko kwenye ndoa, njoo kwenye semina ya maombi, njoo kwenye semina ya ufungulivu, njoo kwenye semina. Kuna mambo mengi ya kujifunza, kuna vitu vingi ambavyo Mungu atatusaidia. Kwa hiyo nakusihi kwa jina la Yesu, weka ratiba zako vizuri. Semina itaanza saa 9 hadi saa 12, siku tatu mfululizo, yani tarehe 13, 14 na 15. Muda ni kuanzia saa 9 kamili mchana mpaka saa 12 jioni. Najua una kanisa lako zuri, najua mwingine huna kanisa, mwingine huna mahali pa kuabudu, na mwingine uko kwenye imani nyingine. Usiogope, semina hiyo ni kwa watu wote. Unatamani kujiunga na group la WhatsApp ili kupata taarifa kuhusu semina na kuweza kupata ukaribisho zaidi, basi unaweza kujiunga kwa namba yangu ile ya WhatsApp. Niambie mtumishi wa Mungu niunge kwenye group la WhatsApp, nitakuunga au nitakutumia linki ili uweze kujiunga. Kumbuka group hilo ni kwa ajili ya semina, ni kwa ajili ya watu ambao wanaweka commitment zao kwamba tutakuwepo kwenye semina ili tuweze kuandaa bajeti vizuri, ili tuweze kujua watu gani na watu wangapi ambao tutakuwa nao kwenye semina yetu. Mungu akubariki. Semina kubwa na nzuri sana ambayo ninaamini Mungu atatusaidia. Nimekuwa kwenye maombi ya mfungo nikimsihi Mungu aweze kunipatia muongozo, na Mungu amenipa nianze na vijana kwa mwaka huu. Hii sikupite, hii sikupite, hii sikupite kwa jina la Yesu. Weka ratiba zako vizuri, njoo na Mungu atakuhudumia. Ubarikiwe sana, Mungu akutendee mema, uwe na wakati mzuri.